Katika kikao hicho cha madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto kilichoketi hii leo Septemba 17 mwaka 2023, pamoja na mambo mengine, baada ya kuwasilishwa taarifa ya kamati za kudumu, taarifa ya kamati ya huduma za jamii, kipengele cha kutangazwa nyanda tatu za malisho kikakataliwa kwa madai kuwa taratibu za usajili wake hazikufuatwa.
Hizi tatu bado zina mambo yake haijafika, hatuyajui. Na mwenyekiti, ili nyanda ziweze kwenda na mambo yaweze kwenda vizuri, kuna hatua zinazotakiwa kufuatwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Hata hivyo, hofu ya madiwani hao ni kwamba machafuko yanaweza kutokea kati ya wakulima na wafugaji, huku akisema baadhi ya wafugaji wanaingiza mifugo yao kwenye mashamba ya wakulima.
Huko huko kuna watu wanatetea haki zao na wameshalima na wanalishiwa. Hofu ya baraza hili, tunaposubiri hicho cha baadaye, kwamba tusubiri utaratibu, wale watu walioko maeneo yale na wana shughuli zao za kibinadamu za kila siku, mkulima anaona ana haki pale na ndio maana amelima.
Diwani wa kata ya Matui Saidi Ndiboi alihoji kuwa ofisi ya mkurugenzi inafahamu kuanzishwa kwa nyanda hizo za malisho na kwa nini hawakushirikishwa madiwani ambao ndio wawakilishi wananchi.
Nina barua hapo Mheshimiwa Mwenyekiti ya mwaka 2018, wakati DC akiwepo kipindi hicho aliandika barua ambayo inaeleza wakulima wa maeneo hayo waachwe mpaka taratibu zitakapofuatwa.
Akijibu hoja hizo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto John Chimbi alisema pamoja na halmashauri kushtakiwa, madiwani wasio na hofu, kwani kuna kifungu cha fedha cha kufuatilia kesi za namna hiyo katika halmashauri, huku akionya wafugaji wanaingiza mifugo yao kwenye mashamba ya kulima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama haya mambo yanaendelea huko mahakamani, sisi wenyewe tutaendelea kufuatilia huko mahakamani, na ndio maana mwanasheria wetu atakwenda, tutataka kujua hii issue inafika mahali gani. Sisi tutaendelea kuishauri serikali na kuangalia namna bora ya jinsi gani ya kumaliza hili tatizo.
Baraza la madiwani wa halmashauri ya Kiteto kwa kauli ya pamoja kuhusu sakata hili chini ya mwenyekiti wa halmashauri hiyo Abdalla Bundala akasema pamoja na kushtakiwa kwao, wananchi waishi katika maeneo yao kwa amani, kwani serikali inashughulikia swala hilo kwa ukaribu.
Sababu jambo hili linahusu maisha ya watu, tumekubaliana kwamba kamati ya huduma za kiuchumi ikishirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya kwenda kukaa kwenye vikao ambavyo vitajadili namna ya kuleta suluhisho la kudumu.
Nikiripotia EATV saa moja kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.